Mimi kwa jina naitwa Labson Mwaupigu, ni mkazi wa mtaa wa Nandanga, kata Mpemba. Ninaipongeza serikali ya awamu ya tano hasa kwa ajili ya kutuletea fedha ambazo zimetusaidia kujenga nyumba ya mwalimu. Fedha hizi zimetusaidia kwa asilimia kubwa, jengo hili tukikamilisha, kwa maana walimu watakaa katika mazingira mazuri, hivyo wanaweza kufundisha vizuri na elimu ikapanuka zaidi katika mtaa wetu wa Nandanga.
Kwa jina naitwa Charles Exxon Sichone, ni mwenyekiti wa shule ya msingi Nandanga. Naishukuru serikali ya awamu ya tano kutukumbuka kama shule ya msingi Nandanga, kulingana na kuwa upungufu wa nyumba za walimu kwa kweli ilikuwa ni kubwa mno. Wengine hawaishi hapa, wanatoka Mpemba kwao ndo walikopanga huko. Sasa ukianza kuangalia gharama za kutoka kule mpaka hapa ni gharama kubwa. Kwa ujumla serikali ya awamu ya tano naishukuru kwa kutukumbuka sana na kutuongezea hivi, na hata sasa nitashukuru sana ikiwa hata serikali hii itaendelea kutukumbuka kama hivi nyumba za walimu, na naishukuru hata serikali ya mtaa kushirikiana pamoja na sisi wenyewe mpaka hivi kwa ushirikiano nyumba mpaka imefika hapa.
Christian Gerard Makweta ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nandanga. Katika shule yetu tulimebahatika kupata fedha kutoka serikali kuu. Fedha hizi zilikuja kwa ajili ya kukamilisha boma. Boma hili kwa mara ya kwanza lilianza kujengwa kwa nguvu za wananchi. Lilipofika usawa wa Mtambao Panya, ndipo tukabahatika kuingiziwa hela kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 25. Fedha hizi kazi yake kubwa ilikuwa ni kukamilisha boma kutoka usawa wa Mtambao wa Panya. Sisi kama shule na jamii kwa ujumla tunaishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kutukumbuka na kutujali. Kama mnavyoona mazingira yetu yanapendeza, hivyo uwepo wa nyumba hii ambayo imefadhiliwa na serikali kuu tunategemea itapunguza matatizo hususan makazi ya walimu na itawanufaisha walimu kufanya kazi kwa moyo na jitihada zote, kwa sababu mazingira yote ni rafiki kwao. Hivyo sisi kama uongozi wa shule tunasema tunaishukuru serikali na iendelee kutukumbuka tena zaidi. Kwa hapa nyumba zilizopo zilikuwepo 9, zilikuwepo 8 na hii hapa itakuwa ya 9. Sasa uhitaji tumeanza kuziboresha hizi nyumba kama mnavyoona waandishi wa habari, kwamba tunategemea kama tena awamu nyingine itakuwepo, tunaendelea kushirikiana na serikali ya mtaa kuhakikisha tunaanza kuboresha nyumba moja baada ya nyingine ili kuhakikisha walimu wote wanakuwa kwenye mazingira rafiki.
Kwa jina naitwa Mwalimu Tafia Wilson, afisa elimu wa mji wa Tunduma. Tunaishukuru sana serikali kuu kwamba ilituletea fedha milioni 25 kwa ajili ya ukamilishaji wa nyumba ya mwalimu. Kwa ujumla kwa mji wa Tunduma mahitaji ya nyumba za walimu ni 525, lakini nyumba zilizopo ni chache kutokana na kwamba ni mji, kwa kuwa nyumba za kupanga ziko jirani jirani, ndio maana kipaumbele hatujaweka sana pale mjini, ila nyumba za shule za vijijini uhitaji ni mkubwa. Ndio maana tulipopata fedha hizi, kwa kuwa Nandanga ni mji ambao ni sehemu ambayo iko pembeni kidogo mwa mji, ndio maana tukaona kwamba fedha hizi zije huku Nandanga kwa kuwa haiko mjini sana. Uhitaji ni mkubwa, lakini tuko mjini kidogo, nyumba za kupanga zipo za kutosha kwa walimu wanakaa kwenye nyumba hizo za kupanga. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali hasa kwenye miji hii ambayo baadhi ya mitaa iko vijijini. Tunaishukuru sana kwamba imetusaidia sana, imepunguza adha ya walimu. Angalia, ukiangalia hata nyumba zilizopo, ukiangalia na hii iliyopo, Hii imekuwa bora sana, mwalimu huyu ataenjoy sana kukaa kwenye nyumba hii na utendaji wake wa kazi utakuwa mzuri zaidi ukilinganisha na mahali kwingine ambako nyumba ni kuukuu pia zinahitaji ukarabati.
Kwa majina naitwa Regina Bieda, ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji Tunduma. Kwa upande wa idara ya elimu, tuna idara ya elimu sekondari, elimu msingi. Halmashauri ya mji Tunduma tumebahatika population, idadi ya watu wa Tunduma vijana ni zaidi ya 70%. Kwa hiyo ni lile rika la kuzaliana. Kwa hiyo tunajitahidi kujenga shule mbalimbali maboma, lakini bado kunakuwa na upungufu mkubwa kwa sababu wanaozaliwa watoto ni wengi. Pamoja na kwamba wanaomaliza ni wengi, lakini wanaozaliwa ni wengi. Kwa mfano kwenye idara ya elimu msingi tuna upungufu wa maboma 456. Lakini upungufu huo tumejitahidi kama halmashauri kuendelea kupunguza. Tulikuwa tuna upungufu mkubwa, lakini upungufu unazidi kupungua. Lakini katika bajeti yetu sisi ya halmashauri, kwa mfano mwaka wa fedha unaokuja tumetenga milioni 750 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu kwa shule za msingi, kwa maana ya maboma, madawati na mazingira ya walimu. Kwa upande wa elimu msingi, kwa bajeti hiyo ambayo tumeitenga tutajenga maboma kama 111. Kwa hiyo na pamoja na miundombinu mingine tutajitahidi. Lakini kwa upande wa sekondari tuna upungufu wa maboma 12 tu. Changamoto kwa upande wa sekondari sio kubwa sana. Na bajeti yetu tuliotenga ya milioni 821 mwaka wa fedha unaokuja 2021, tatizo lote sasa hilo la upungufu wa maboma itakuwa limekwisha. Sasa tuna changamoto hiyo ya mwitikio wa watoto kujiunga na shule, hasa ishu hii ya elimu bure. Watoto wengi wanajiunga. Sasa hiyo changamoto sisi tunaiona ni fursa. Na wananchi wa Tunduma katika mipango na mikakati yetu kama halmashauri tunasaidiana na wananchi katika kuchangia ujenzi wa miundombinu ya shule za sekondari na msingi. Na wananchi wanajitahidi kuinua maboma, halmashauri inajitahidi pia kukamilisha maboma. Kwa hiyo tunaamini katika miaka hii miwili mitatu, na wananchi wakipata ile elimu ambayo wanaendelea kuipata, changamoto hiyo itaisha. Kwa hiyo bajeti yote tunayoikasimia inaenda mpaka kwenye nyumba za walimu, lakini pia na mabweni. Kwa mfano mwaka wa fedha ujao tumetenga milioni 150 kwa ajili ya kujenga bweni kata ya Namole, kwa sababu ni kata ambayo iko pembezoni na wananchi hawana ule mwitikio wa elimu. Tukasema sasa ni muhimu sasa wale watoto kuwajengea mabweni. Anapoingia shuleni anakuwa katika mazingira mazuri kabisa ya kusoma.